Tunaanzia jijini Dar es Salaam. Hatimaye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yatoa kauli, ndege tatu za Airbus zimepata hitilafu ya kiufundi. Msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa amesema kusimama kwa ndege hizo za shirika la ndege ATCL aina ya Airbus 220-300 kumetokana na hitilafu ambapo watengenezaji waliagiza vipuri bado havijafika. Akiendelea kuongea, Gerson Msigwa amesema serikali inaendelea na mazungumzo na watengenezaji kuhusu matengenezo ya ndege hizo ili zikae sawa na kuendelea na shughuli zake za usafirishaji. Msigwa ameongeza kusema kuwa tatizo hilo limekumba kampuni nyingi za ndege duniani na jambo la kawaida kutokea kwenye masuala ya kiufundi. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa amesema kusimama kwa ndege hizo za shirika la ndege ATCL aina ya Airbus kumetokana na hitilafu ambapo watengenezaji waliagiza vipuri na bado havijafika. Na katika michezo na burudani, klabu ya Arsenal za Gunners yaongoza ligi kuu ya nchini Uingereza kwa zaidi ya tofauti ya point 8. Timu ya Arsenal za Gunners imefikia hatua hiyo baada ya kupata ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Tottenham Hotspur kwenye uwanja wake wa White Hart Lane. Kipa wa Spurs Hugo Lloris amejifunga goli la kwanza, kisha Martin Odegaard akafunga goli la pili kwa timu ya Arsenal the Gunners. Mchezo huo wa North London Derby umeifanya timu ya Arsenal the Gunners kufikisha pointi 47 ikifuatiwa na Manchester City yenye pointi 39, huku Newcastle United wakiwa na pointi 38, huku Manchester United nayo ikilingana pointi na Newcastle United kwa pointi 38, huku Tottenham ikiwa nafasi ya 5 kwa kuwa na pointi 33. Ni katika ligi kuu nchini Uingereza, Arsenal the Gunners yaongoza ligi kuu kwa tofauti ya pointi 8, huku Arsenal ikiwa imeweza kumfunga Tottenham Hotspur katika uwanja wake wa nyumbani goli 2-0. Arsenal sasa inazidi kukaa kileleni na kusogelea na kuumendea ubingwa wa ligi kuu ya nchini Uingereza. Nini kitatokea? Bado ligi hiyo inaendelea. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani.